Koma sava, unjani, namaste, salamu alaikum, como estás amigo? Yes, hizi zote ni salamu kwako wewe mwananchi, ikiwa hapa ni Zanzibar visiwani, na kilichotuleta hapa ni CRDB Federation Cup. Leo ni siku ya kwanza ikiwa timu yetu imegusa nyasi hizi kwa ajili ya kupasha misuli kwa ajili ya fainali dhidi ya Azam Football Club. Je, wachezaji wetu wana hali gani? Vipi utimamu wao wa mwili? Kiafya wakoje? Nani majeruhi, nani sio majeruhi? Nani kucheza, nani kutocheza kwenye mchezo huu kutokana na hali yake ya kiafya? Daktari Moses Tutu huyu hapa, msikilize. Mambo vipi daktari?
Salama kabisa, habari?
Safi, tumefika hapa visiwani Zanzibar. Tueleze hali ya wachezaji wako iko vipi?
Kiujumla wachezaji wako motivated sana, hali yao kiafya wote ni wazima. Tumekuwa na wachezaji wawili ambao walikuwa na shida kidogo ya magonjwa ya kawaida kama malaria na homa, lakini sasa hivi wako sawa, GUEDE pamoja na Mkude, lakini sasa hivi wako sawa na wameanza mazoezi vizuri. Kwa hiyo tunategemea kila mtu katika timu yetu, kila mchezaji yuko sawa na hali zao kiafya ni nzima kabisa.
Mchezo ni Jumapili, tumekuja leo Alhamis hapa. Bila shaka ni kuzoea hali ya hewa. Hali ya hewa hapa iko vipi?
Kuna upepo na ni baridi kidogo kulinganisha na Dar es Salaam, lakini nadhani sio hazijachana kwa nyuzi joto kubwa sana kukompea na Dar es Salaam, ingawa kidogo hapa hali ya hewa ni kuna kiubaridi ukikompea na Dar es Salaam, lakini sidhani kama ni hali ambayo itasababisha mabadiliko sana kimwili, na pengine inaweza ikawa inatusaidia sababu kwa kuwa niko hali ya hewa iko chini kidogo ya nyuzi joto la Dar es Salaam, inaweza ikasaidia kidogo kuondoa ile uchovu na kufanya wachezaji wasichoke mapema. Kwa hiyo ni hali ya hewa nzuri kwa ujumla naweza nikasema, na haina athari yoyote kwa wachezaji.
Baada ya mchezo uliopita wa mwisho kabisa wa kufunga ligi dhidi ya Tanzania Prisons, leo tupo hapa Zanzibar. Pengine mnafanya program gani na wachezaji kuhakikisha wanakuwa tayari kwa mchezo wa Jumapili?
Kwa ukweli ratiba ilikuwa ngumu sana na tunashukuru Mungu kwa kuwa ligi imekamilika na tumekuwa machampion, na ni mechi ambazo zilikuwa zimekaribiana sana. Kila baada ya siku tatu kuna mechi, kila baada ya siku tatu na kuna mechi, na baadhi ya wachezaji wamecheza mechi karibia zote. Kwa hiyo kiuhalisia ile hali ya uchovu kwa wachezaji inakuwa ni kubwa, lakini tunajitahidi kukabiliana nayo kwa kufanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia recovery session mbalimbali tunakuwa nazo, medical zote hizo pamoja na supplement ambazo tumekuwa nazo. Hizo zote ni kusaidia hao wachezaji kusaidia misuli na nyama zao ziweze kurejea katika hali ya kawaida ili kuperform the same function ya kwa intensity ile ile ambayo kwa kawaida ingetakiwa kuperform. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kusaidia, na tuna vyanzo vingi vya kufanya hivyo, tuna session tofauti tofauti za kufanya hivyo, na Mungu anasaidia, tunaenda vizuri na sasa wako vizuri, wako salama kabisa.
Daktari, tumalizie leo hapa kinachofanyika ni nini hasa katika masuala ya kitabibu pamoja na ya kuhakikisha utimamu wa mwili uko vizuri?
Tumekuwa na active recovery session ikisimamiwa na coach wa viungo, ambapo ni kusaidia kufanya mazoezi mepesi na kusisimua nyama, kusisimua misuli ili kumweka tayari, kuweka ile rhythm ya mwili kuwa tayari katika kuperform unapo increase intensity ya mazoezi kazi zinavyoongezeka. Kwa hiyo unatakiwa uanze na mazoezi fulani ya kutayarisha mwili ili kuweza kufanya mazoezi fulani ambayo yana intensity kubwa zaidi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni mazoezi marahisi, mazoezi malaini ya kusaidia wachezaji waweze mwili uweze kuwa kwenye rhythm ya kupokea mazoezi mengine yanayokuja ambayo yanaweza kawa ni intense kubwa zaidi ya haya yaliyopo.
Shukrani, kila la heri katika mazoezi ya kesho.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.